Kwa heshima zote nipinge hoja na maombi ya wakili wa serikali mkuu. Na naomba nipinge hayo mheshimiwa, kwa sababu kama ambavyo nilikuwa nimehofia, sasa ile hofu yangu ya Star Chamber Court inatimia sasa. Tunaingizwa katika utaratibu ambao kesi zitafanyika gizani. Kesi ya uhaini ambayo adhabu yake ni kifo, kwa maombi yao inatakiwa ifanyike gizani ili watu wasijue. Mheshimiwa, kwanza naomba nianze na amri ya Jaji Hussein Mtembwa. Pamoja na kwamba niko gerezani mheshimiwa, nimeipata hiyo ruling. Ni Jaji Mtembwa ameamuru kitu gani, na hiyo amri yake, hayo aliyoyaamuru yana maana gani? Na nasema hivi kwa sababu nafikiri mheshimiwa hakimu, nafikiri wakili wa serikali mkuu anatanua maana, anapanua maana ya amri ya Jaji Mtembwa kufunika na mambo mengine ambayo jaji hakuyakataza. Kufunika ili kila kitu sasa kifanyikie gizani, kama ambavyo nilisema mara ya kwanza. Amri ya kwanza ya Jaji Mtembwa inasema hivi: the identities of the intended civilian prosecution witnesses in preliminary inquiry, namba hiyo, namba ya shauri hili, shall not be disclosed, including their names, addresses, locations, during the committal proceedings and trial. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo utambulisho wa mashahidi wa upande wa mashtaka raia wanaotazamiwa, wanaotarajiwa kuwa mashahidi, utambulisho wao hautatolewa hadharani, na hiyo ni pamoja na majina yao, anwani zao, mahali wanapokaa wakati wa committal proceedings leo na tutakapoenda mahakama kuu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, the National Prosecution Service shall arrange and conduct thorough review and assessment, screening all civilian prosecution witnesses' statements and documents to remove or delete any names, details, addresses, or facts that, on the face of it, will potentially reveal their identities before they are read aloud during committal proceedings. Yaani, upande wa mashtaka wao wanatakiwa waangalie, wafanye assessment, Wachunguze hayo majina ya mashahidi wao kwenye taarifa zao na kwenye nyaraka zao nyingine ili kuondoa au kufuta majina, details, maelezo, anwani au taarifa nyingine ambazo kwa kuziangalia tu zina uwezekano wa kufanya mashahidi wao wajulikane wakati atakaposomwa kwa sauti kwenye committal proceedings. Wanatakiwa wafute hayo ili wanaposoma hapa hadharani wasijulikane, sio watuletee giza, sio wafunge televisheni. Wanatakiwa wafanye wa delete or to remove names, details, addresses or facts. Sio kuja hapa na kusema yasitangazwe, twende gizani. Hii sio Uingereza ya karne ya 16. Hii ni Tanzania ya karne ya 21 yenye katiba. Tatu, amri ya tatu ya jaji nasema hivi: in the alternative to number 2 above and in a bid to have a fair trial, the National Prosecution Service is to prepare a comprehensive summary of detailed facts without disclosing the identities and whereabouts of civilian prosecution witnesses, which will enable the respondent to understand the gist and the substance of the prosecution evidence. Yaani, kama mbadala wa ile namba 2, upande wa mashtaka, mheshimiwa, unatakiwa kuandaa summary ya ushahidi wote walionao bila kutambulisha, kuonyesha utambulisho au mahali walipo hawa mashahidi wao wa kiraia. Waandae taarifa ambayo itamwezesha mjibu maombi, yaani mimi, kuelewa the substance, kuelewa msingi wa ushahidi wao. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, during committal proceedings and trial, no dissemination and or publication of any documentary evidence or any other testimony bearing the identity of a civilian prosecution witness is allowed without prior leave of the court. Yaani, wakati wa mashauri haya hapa au wakati wa mashauri mahakama kuu, hakutakuwa na kutangaza, natumia dissemination na publication, Kiswahili chake sijui nitatumia hiyo kutangaza naeleweka. Hakutakuwa na kutangaza ushahidi wowote wa nyaraka au ushahidi mwingine wenye kuonyesha utambulisho wa mashahidi wa upande wa mashtaka wa kiraia. Kuna hilo katazo, isipokuwa tu kama mahakama itaamua. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kitu ambacho hakipaswi kutangazwa ni chochote ambacho kitatuambia jina au utambulisho wa hao mashahidi wao. Na hicho, mheshimiwa, maana yake ni nini? Kama wamefuta majina, wamefuta maelezo, wamefuta anwani, wamefuta whereabouts za mashahidi wao kama ilivyoamuliwa namba 1, namba 2 na namba 3, Namba 4 inakuwa imeshakuwa overtaken by event. Hutakuwa na haja ya namba 4 kwa sababu tayari umeshaondoa yote ulioambiwa uondoe, ulioambiwa ufanye. Kwa hiyo Mheshimiwa, hoja kwamba yasitangazwe, yasiwe live streamed ni hoja ambayo haijaamuliwa na jaji. Jaji hajaamua hivyo. Jaji amesema msitangaze kile kitakachoonyesha utambulisho, na hamwezi mkakitangaza hicho kwa sababu tayari mnatakiwa muwe mmeshaondoa majina, mmeondoa makazi, anwani na maelezo mengine ya kuwatambulisha. Kwa this prayer, hii hoja Mheshimiwa, kwamba twende gizani ni hoja ya kutupeleka kwenye kangaroo courts, ni hoja ya kutupeleka kwenye star chamber courts. Na Mheshimiwa, kwa sababu nimeisema hii sana, watu wanafikiri nazungumza maneno ya kisiasa, ngoja niseme maana ya star chamber court ni nini kwa mujibu wa Black's Law Dictionary 11th edition. Star Chamber Court. This is from Black's Law Dictionary 7th edition. An English court having broad civil and criminal jurisdiction at the king's discretion and noted for its secretive, arbitrary, and oppressive procedures, including compulsory self-incrimination, inquisitorial investigations, and the absence of juries. And the kangaroo courts, kwa mujibu wa tafsiri hiyo ya dictionary ya kisheria, a court or tribunal characterized by unauthorized or irregular procedures, especially so as to render a fair proceeding impossible. It is also a sham legal proceeding. Star Chamber, mahakama ya Star Chamber ni mahakama ambayo unashtakiwa na watu usiowajua, unatolewa ushahidi na watu usiowajua wala kuwaona, unafungwa kwa utaratibu usiojulikana, unakwenda na maji. Ni utaratibu ambao kwa mujibu wa